Ebana, hata ukiziba masikio utasikia tu, na hata ukivaa miwani ambao utaona tu kwa lazima. Huku tayari kumeanza kuchangamka. Ni uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM kwenye kata Naumbu inayopatikana halmashauri ya wilaya ya Mtwara katika mkoa huu wa Mtwara, kata inayopeperushwa bendera ya chama hicho na Dr. Emanuel James Bwana. Faida Online TV, watu wa Field Pass na Hiana, tumepewa dhamana ya kukusogezea taarifa hii iliyobeba kila kitu kinachohusu uzinduzi huo uliofanyika siku ya Septemba 18, 2025. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi. Dr. Emmanuel Bwana huyu hapa akiunguruma kwenye viwanja vya Naumbu.
Ninamwahidi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye hatuna shaka atashinda kwa kishindo, Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba ilani hii nitaitekeleza vizuri. Yeye kama mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, nitaisimamia kwenye kata yangu ya Naumbu. Ninaamini tunakwenda kushinda kwa kishindo kwenye ngazi ya urais, ngazi ya ubunge na ngazi ya udiwani. Wakati tunaendelea kusubiria miradi ya maji ikamilike ili tupate maji ya uhakika, tutaanza kujiletea maji sisi wenyewe, na ili tutashirikiana kuhakikisha kila kijiji kinakuwa na maji ya uhakika. Tumeshaanza baadhi ya maeneo, kuna vijiji vinapata maji kwa uhakika, tutaendelea kuboresha, na wakati huo huo tutaendelea kusimamia ilani kuhakikisha kwamba miradi ya maji tunaisukuma kwa kupitia baraza la madiwani ili tuwe na maji ya uhakika. Nimeona vipaji vingi sana vya vijana katika kata ya Naumbu, na nataka kuwaahidi vijana sitowaangusha. Nitakwenda na nyinyi pamoja. Nimeona vipaji kwenye mpira, nimeona vipaji kwenye mziki, nimeona vipaji kwenye sanaa mbalimbali. Tutaenda kuunda academy kuhakikisha kwamba hivi vipaji vinapanda madaraja, vinakwenda juu zaidi. Kwa hiyo vijana mkae tayari.
Huyo ni Dogo Sizo akisafisha njia. Sasa mgombea udiwani wa kata Nalingu ndugu Mohamed Mnaka maarufu kama Agogo akapata nafasi ya kuzungumza machache.
Tunatakiwa tumpe Dr. Ima ili atusaidie na aweze kutupambania. Mimi taaluma yangu ni mwandishi wa habari. Hawa ni ndugu zangu kabisa hawa. Huyu ndugu yangu Karim Faida ni ndugu yangu, na nishawahi kuja hapa nikiwa mwandishi na kuja kutafuta habari na kazi zangu mbalimbali. Kwa hiyo maofisi yote tunayajua, tuna uwezo wa kwenda kupambania changamoto ambazo zinawakabili wana Naumbu na wana Mtwara vijijini. CCM oye! Kwa hiyo mimi niwaombe sana sana sana, shemeji zangu, mama zangu, kaka zangu, ndugu zangu, tarehe 29 tutakiwi kufanya makosa. Tunatakiwa tukatiki kwa Dr. Ima, tukatiki kwa kaka yetu Ali Selemani Premji, tukatiki kwa Daktari Samia Suluhu Hassan ili waweze kutuongoza na tuweze kusukuma gurudumu la maendeleo kwenye kata yetu ya Naumbu.
Na hapa tumezungumza na Dr. Emmanuel Bwana akielezea kinagaubaga kile anachoenda kukifanya kwa wananchi wa kata Naumbu endapo watampa ridhaa ya kuongoza kata hiyo.
Mimi naitwa Dr. Emanuel James Bwana, ni mgombea udiwani wa kata ya Naumbu. Tumefanya uzinduzi wa kampeni kwenye kata yetu ya Naumbu. Tunatambua kuna changamoto zipo zinazotuzunguka. Tuna changamoto ya shule ya sekondari, tuna changamoto ya maji, tuna changamoto ya mikopo kwa vikundi vyetu, lakini hata bei za baadhi ya bidhaa zetu zinazotokana na mazao ya bahari kama mwani, pia bei si nzuri sana ya kuwafurahisha wananchi, na hii ni kwa sababu tu ya mnunuzi ni mmoja katika kata yetu. Hivyo tutakwenda kupanua wigo wa zao la mwani kuhakikisha kwamba linaongeza tija kwa wananchi wetu wa Naumbu. Kwa haya ni machache ambayo tunakwenda kuyasimamia, lakini na mengi yameelezwa kwenye ilani ambayo tunakwenda kuyapambania.
Mimi nitahakikisha nashirikiana kwa karibu na mheshimiwa mbunge, lakini pia tutakuwa tunahakikisha kwamba tunafata maelekezo ya chama, tunafata maelekezo ya mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye bila shaka na yeye anakwenda kushinda kwa kishindo. Tunahakikisha wanachama wetu wote tunaelewa maana ya kuwa na ushindi wa mafiga matatu ili tuweze kuongea lugha moja ya kuwaletea wananchi maendeleo.
Kwa majina naitwa Isa Mapiku. Nilikuwa ni miongoni mwa watiania wa nafasi ya udiwani ili kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kata ya Naumbu. Kwa bahati kura hazikutosha, na leo tupo hapa katika uzinduzi wa kampeni, hasa kumuunga mkono yule ambaye amechaguliwa na kamati na aliyeongoza kwa kura ili kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika nafasi ya udiwani. Katika kata ya Naumbu kuna miradi mingi sana ambayo usimamizi wake unahitaji mtu mwenye weledi, mtu aliyeenda shule, mtu anaofahamu maana ya maendeleo ni nini.
Kwa jina naitwa Adija Mwendo na Wanga, mkazi wa kijiji cha Kisiwa, tawi la Kisiwa, kata ya Naumbu. Tunashukuru sana kwa kuja hapa leo kuizindua kampeni yetu ya kata ya Naumbu. Kijumla kata ya Naumbu tunahitaji maendeleo. Endapo tumemchagua diwani atakapoingia madarakani na 2025 tarehe 29 mwezi wa 10, basi tunaomba maendeleo, tushirikiane naye tupate maendeleo.
Mimi kwa jina naitwa Hamisi Sariboko, katibu kata wa Chama cha Mapinduzi maarufu Pweza. Nasema kwa hali halisi ya ndani ya kata yetu ya Chama cha Mapinduzi, tunahakikisha tutakuwa na ushindi mkubwa sana kutoka kwa Rais Mama Samia na kutoka kwa mbunge wetu ndugu Arifu Premji na kutoka kwa ndugu Dr. Emmanuel Mbwana.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kazi ilionipeleka Naumbu nimeitamatisha vema pasi na shaka yoyote. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.